Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibu ndugu msikilizaji katika masomo yetu asubuhi ya leo. Somo la kwanza ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia mlango wa kwanza mstari wa 13 hadi 24. Zaburi ya kuitikizana ni Zaburi 139. Masomo ya siku ya leo tutasomewa na Michael Odhiambo.
Mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi nikaliharibu. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hirimu zangu katika kabila yangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubirie mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Kisha baada ya miaka 3 nalipanda kwenda Yerusalemu ili nionane na Kefa. Nikakaa kwake siku 15. Lakini sikumwona mtume mwingine ila Yakobo ndugu yake Bwana. Na hayo ninayoandika, angalieni, mbele za Mungu sisemi uongo. Baadaye nalikwenda pande za Shamu na Kilikia, lakini sikujulikana uso wangu na makanisa ya Uyahudi yaliyokuwa katika Kristo, ila wamesikia tu ya kwamba huyo aliyetuudhi hapo kwanza sasa anaihubiri imani ile aliyoharibu zamani. Wakamtukuza Mungu kwa ajili yangu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Uniongoze, e Bwana, katika njia ya milele.
Uniongoze e Bwana katika njia ya milele. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, e Bwana.
Luka mlango wa 10 mstari wa 38 hadi 42. Yesu aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, ewe Kristo.
Karibu ndugu msikilizaji katika tafakari yetu asubuhi ya leo, ambapo ningependa tuweze kutafakari maneno ambayo tunasikia katika somo la Injili, kufanya uchaguzi wa busara. Katika maisha yetu ndugu msikilizaji, tunakumbana na mambo mengi ambayo inabidi tuweze kufanya maamuzi, na katika kila hatua katika maisha yetu inaenda na mambo ya kufanya uamuzi. Jaribu kuangalia ulipokuwa ungali katika shule ya msingi, uliweza kufanya maamuzi kuwa niweze kutia bidii ili niweze kusonga katika hatua ya pili ya kwenda shule ya upili. Baada ya kuingia katika shule ya upili ukasema ningependa kuweza kufuzu niweze kuingia katika chuo kikuu. Na hivyo hivyo pia ukafanya uamuzi, ukafanya kauli ya kutia bidii. Baada ya kwenda katika chuo kikuu, kama ulibahatika au kwenda katika college au mahali popote, ulikuwa unasema kuwa lazima niweze kutia bidii ili pengine baada ya kazi hii niweze pengine kuajiriwa, ama baada ya masomo haya niweze kuajiriwa, niweze kupata kazi. Haya yote ndugu msikilizaji, tukija katika maisha yetu, iwe ni maisha unapochagua maisha ya ndoa, maisha ya wito wa upadri na maisha kama yale yote, unafanya uamuzi. Kile kitu ambacho tu unajiuliza baada ya kufanya uamuzi ni je, niliweza kufanya uamuzi wa busara ama sikuweza kufanya uamuzi wa busara? Siku ya leo ndugu msikilizaji, kupitia kwa somo hili la Injili, Yesu Kristo anatufundisha kuwa kumbe ni vizuri sisi katika maisha yetu ya Ukristo tuweze kufanya uamuzi wa busara. Na siku ya leo tunaona fungu hilo ndilo Maria ameweza kuchagua, anapokubali kumsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo na kusikiliza mafundisho yake badala ya kwenda kujishughulisha na zile kazi zingine, kazi za nyumbani. Nafikiria ujumbe ambao Yesu Kristo anatueleza siku ya leo, ndugu msikilizaji, ikiwa tutajishughulisha sisi na mambo yetu ya hapa duniani zaidi, tutamsahau Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Na jambo hili, ndugu msikilizaji, sio siri. Ni mara ngapi mimi na wewe ninapokuwa nataka kunyenyekea kupata kitu fulani, ninaenda kanisani na kuwa mwaminifu kwa Ukristo wangu, ninakuwa mtu ambaye ninaomba sana, lakini baadaye wakati Mwenyezi Mungu ananijalia kila ambacho nimekuwa nikiomba, mawazo yangu yanarudi kwa kila alichonipa Mwenyezi Mungu, mpaka mwisho tunamsahau huyu aliyetupatia vitu hivi vyote. Na ndio maana waimbaji fulani walisema kuwa mahangaiko na mahangaiko ya kila siku yamemfanya mwanadamu mpaka amemsahau muumba wao. Mambo hayo, ndugu msikilizaji, ni ukweli mtupu, kwa sababu ukiangalia mambo ya kujitolea kwetu katika maisha ya Ukristo, tunaponyenyekeza, ndugu msikilizaji, sisi kwa sababu tunahitaji, huwa tunakuwa waaminifu sana. Lakini baada ya kujaliwa mambo haya yote, unapata tunabadilika, tunaanza kuonyesha picha kamili ya vile sisi roho zetu zipo na vile sisi tunapoishi na watu. Ndugu msikilizaji, Yesu Kristo natumai siku ya leo anazungumza na mimi na wewe, na inanipatia nafasi ya mimi na wewe kuangalia majukumu ambayo tunaye katika familia zetu, majukumu ambayo tunafanya katika maisha yetu ya kawaida. Na tuangalie ili majukumu haya yasije yakatuzuia sisi kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo kikamilifu. Na ndio tuweze kufuata Yesu Kristo kikamilifu, jambo la kwanza ambalo tunastahili kufanya vile Paulo ameweza kufanya ni kujikubali. Ikiwa utajikubali, ndugu msikilizaji, uwe ni katika maisha yote ambayo unayaishi, utaweza kufika mbali. Utaweza kumfuata Yesu Kristo kikamilifu. Utaweza kumsikiliza Yesu Kristo na kusikia maandiko yake matakatifu. Ninaposema kujikubali hapa, ndugu msikilizaji, namaanisha nini? Angalia Paulo siku ya leo anapotueleza katika waraka wake kwa Wagalatia kuwa yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anawaangamiza Wakristo, kuwa yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mtenda dhambi hadi wakati ambapo Mwenyezi Mungu alipomtokea kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na akaweza kubadilika na akawa sasa mtu ambaye anahubiri injili ya yule ambaye yeye mwenyewe alikuwa anaangamiza watu wake. Ndugu msikilizaji, mimi na wewe mara nyingi tumekosa kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo kikamilifu kwa sababu tumekosa kujikubali katika maisha yetu. Ikiwa tulikuwa na mambo ambayo tulikuwa tunatenda ambayo hayakuwa ni mambo mazuri, ni vizuri tuweze kuomba msamaha na hata sisi wenyewe tuweze kujisamehe, ndio tuweze kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu kikamilifu. Paulo aliweza kuomba msamaha kwa Yesu Kristo. Paulo aliweza kujisamehe yeye mwenyewe, na sasa anafanya kazi hii ya kuhubiri injili ya Kristo bila uoga, bila kuwa na wasiwasi, na amejitolea mwili na roho kuhubiri injili hii ya Kristo. Ndugu msikilizaji, jambo hilo litawezekana tu kama mimi na wewe tutajikubali katika maisha yetu, tukubali hali yetu, tukubali jinsi tulivyo, na ndiposa tuweze kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Mara nyingi, ndugu msikilizaji, tunakosa kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu zaidi ya kujishughulisha na mambo yetu sisi wenyewe, mara nyingi sisi hatujisamehe. Tunaangalia pengine mahali ambapo tulitoka kana kwamba ni mahali babaya zaidi, lakini jaribu kulinganisha maisha yako na maisha ya Paulo. Pengine Paulo aliweza kutenda mabaya zaidi na akapokea msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na sasa anamhubiri Kristo. Hivyo basi inamaanisha kuwa hata mimi na wewe tunaweza tukatubu dhambi zetu na Mungu mwenyewe pia akaweze kutusamehe, sisi wenyewe tujisamehe na tuweze kuendeleza kazi hii ya kuhubiri injili ya Kristo, iwe ni katika familia zetu, katika jumuiya na katika shughuli zozote tunazozifanya. Siku ya leo tunapoangalia wanadada hawa wawili, Martha na Maria, tunaangalia kumbe shughuli hizi za dunia zitafanya hata sisi tuweze kukosa nafasi ya kumsikiliza Yesu Kristo. Na kweli ni hivyo. Kuna wakati ambapo tunafanya kazi hata mpaka Jumapili mpaka mwisho, tunasahau kumsikiliza Mwenyezi Mungu katika maandiko matakatifu. Kuna wakati ambapo tunakuwa na shughuli zetu mpaka tunakosa muda wa kuweza kutulia tuweze kusikia, kusoma Biblia katika maisha yetu. Mwezi huu, ndugu msikilizaji, ni mwezi wa kuweza kuomba Rozari Takatifu tunapomrudia Bikira Maria ambaye ndiye mwombezi wetu. Tunahitaji katika maisha yetu kujinyima wakati ili pia hata na sisi tukasali rozari, na hata zaidi ya kusali rozari tukaweze kutumia muda wetu wa kuweza kujirudi wenyewe na kuweza kumrudia Mama Bikira Maria ambaye ndiye mwombezi wetu, ili akatuombee kwa Yesu Kristo ambaye ni mwanawe. Tuombe basi siku ya leo, ndugu msikilizaji, ili kupitia kwa mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anatuambia tuweze kufanya Uchaguzi wa busara, tukaweze kuchagua fungu kama hili alilochagua Maria ambalo halitaondolewa. Maana tunaambua mambo ya dunia yatapita, mambo ya ulimwengu yatapita, lakini neno lake Mwenyezi Mungu litabaki imara. Hivyo basi tuweze kufanya uchaguzi wa busara ili tukaweze kumchagua Kristo na neno lake ambalo tunajua litabaki milele na milele. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya siku hii ya leo. Asante kwa zawadi ya neno lako ambalo tumelipokea. Zidi kutubariki Kristo na endelea kutufundisha kila wakati ili tukaweze kufanya uchaguzi wa busara, uchaguzi wa kuchagua wewe na kukufuata wewe na kusikiliza katika maandiko matakatifu. Kwa maana umetueleza kuwa fungu hili la kukuchagua wewe na kuchagua neno lako halitaondolewa kamwe katika maisha yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nimekuwa wako Padri Micah Kibet Kemboi. Tumsifu Yesu Kristo na tukumbuke kufanya uchaguzi wa busara katika maisha yetu.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu sisi, kizazi baada ya kizazi. Wewe Bwana umekuwa makao yetu sisi, kizazi baada ya kizazi. Kabla haijazaliwa milima yote haujaiumba dunia yote tangu milele yote ni wewe Mungu. Kabla haijazaliwa milima yote haujaiumba dunia yote tangu milele yote ni wewe